Dirisha dogo la usajili wakati ambao lipo mwisho mwishoni kabisa, naweza nikadiriki kusema ya kwamba now we have 4 days left, bado siku 4 zimesalia ili kuweza kufungwa kwa dirisha dogo. Ni dirisha dogo ambalo kila timu inalitumia kama fursa ya kuingiza wachezaji wazuri kwenye kikosi chao, wachezaji ambao wanaamini ya kwamba ni mtaji mkubwa na kwenda kuifanya timu yao kufanya vizuri, kufanya makubwa na hatimaye pia kutimiza idadi ya mahitaji na malengo ya kila ambacho wamejiwekea mezani at large. Kikosi cha upande huu wa Young Africans wamefanya maboresho makubwa, Simba wamefanya maboresho makubwa, Azam, TRA, Singida na timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na michuano ya kimataifa wamefanya maboresho makubwa na kuhakikisha kwamba timu zao zinarejea katika mentality iliyo juu na mentality ya kutukuka katika nafasi hiyo. Bwana, taarifa muhimu zaidi mwanamichezo ni upande wa kikosi au upande wa miamba ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi Simba. Simba imeachana na Mohamed Bajaber na baada ya kuachana na Mohamed Bajaber walikuwa wakimtafuta ni nani ambaye atakuja kuwa replacement yake. Hatimaye Simba ametua kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman ya kutokea nchini Sudani ili kumpata winga hatari zaidi, winga Tereza, winga kijana ambaye amekuwa na performance ya kutupwa, na mzungumzia Jean Claude Girumugisha. Huyu mmoja wa wachezaji vijana ambao amekuwa na performance ya hali ya juu, kijana mdogo tu ambaye ana umri wa miaka 21 kwa sasa, kwa sababu alizaliwa mnamo tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2004. So for now Jean Claude Girumugisha ana umri wa miaka 21. Wekundu wa Msimbazi Simba wanamhitaji Jean Claude Girumugisha na tayari wametuma kiwango cha ofa ya US dollars 300,000 ili kuweza kumbeba Jean Claude Girumugisha na kuja kuwa replacement ya Neo ya mwamba kweli kweli Mohamed Bajaber, japo hata kwenye nafasi ya Neo Maema kwa maana namba 10 ana uwezo wa kucheza. Huyu bwana mdogo ni mmoja wa amekuwa na uwezo mkubwa zaidi, yaani uwanjani, eneo ambalo utampangia aidha acheze 7, aidha acheze 11 au acheze namba 10, atakupatia X factor ya kile ambacho anakihitaji uwanjani. So kuwa na mchezaji mwenye karba ya Jean Claude Girumugisha, Simba wanaamini kuna kitu cha ziada ambacho wanakwenda kuongeza. Bado Simba wana mechi tatu ambazo wanapaswa kucheza kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na if Simba akifanikiwa kufuzu itakuwa ni bahati, lakini nafasi yake ni ndogo. Udogo wake unahitaji wachezaji wenye uwezo wa kutupwa, wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu, kwa sababu mchezaji ambaye anakuja ndani ya Simba anapaswa kuingia kwenye mfumo na kuisaidia timu mara moja kushinda michezo mitatu ambayo imesalia nyuma yao, kuhakikisha kwamba pia timu inakuwa katika sehemu ya ubora, uweredi na mengi makubwa yaliyotukuka katika nafasi hiyo. Jean Claude Girumugisha yeye tayari amekubali kile ambacho Simba amemwekea, na sasa tunachosubiri ni upande wa Simba kukubaliana na Al Hilal Omdurman kuweza kukamilisha usajili wake. Ni kijana mdogo tu ambaye uwezo wake mkubwa ana uwezo wa kuisaidia timu. Tayari amekuwa na experience kwenye michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika akicheza hadi hatua ya robo fainali akiwa na vijana hawa wa Al Hilal Omdurman ya kutokea nchini Sudan. So ujua Jean Claude Girumugisha katika aina ya uwezo ambao amekuwa nao ni mmoja wa wachezaji wazuri zaidi. Tumemtazama pia misimu kadhaa akija hapa nchini Tanzania na haswa msimu jana alikuja na Al Hilal, Yanga akicheza dhidi ya Al Hilal, na tukatazama mmoja wa wachezaji ambao alikuwa na performance nzuri. Jean Claude Girumugisha alikuwa ni miongoni mwa nyota ambao walifanya vizuri na mmoja wa wachezaji ambao anazidi kufanya vizuri zaidi katika upande huo. So Simba na Jean Claude Girumugisha ni pete na kidole kwa sasa katika eneo ambalo wamefikia, wakiwa katika sehemu ya kuhakikisha wanamvuta ili anakuja kuchukua nafasi ya mwamba Mohamed Bajaber ambaye amekuwa ni mchezaji wa in and off muda mwingi akiwa anasumbuliwa na majeraha. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umeweza kusubscribe, lakini pia niambie kuja kwa Jean Claude Girumugisha unaiona wapi nafasi yake ndani ya Simba na Simba ya msimu unaiona vipi kama dili hili linakamilika? Hakikisha umesubscribe, lakini pia niweke maoni yako katika upande wa comment section.